Zulu ya Afrika Kusini wanacheza na TP Mazembe. Simba wamepewa Jwaneng Galaxy ya Botswana, wamepewa na Simba na wanaanzia ugenini. Mechi ni River United wanacheza na Al Ahly ya Sudan. Mchezo mwingine El Merreikh wamepewa Zanaco ya Zambia.
Mm.
Hiyo ni michezo ya timu 32, 16 zinakwenda kwenye makundi, 16 zitakazotolewa zinarudi kwenye kombe la shirikisho.
Mm.
Michezo itachezwa Oktoba 15 na 16 na marejeano Oktoba 22 na 23.
Mabadiliko ya badala ya timu 8 sasa makundi yanaanzia timu 16.
Timu 16.
Yamesaidia timu nyingi kuingia makundi.
Hii imesaidia. Wakati wa timu 8 ilikuwa kiumeni ile.
Imesaidia sana.
Timu nne si robo finali hiyo kaka.
Kiumeni.
Ile ndio maana yake robo ile.
Ile kwa kiumeni ile.
Timu 4 ile ilikuwa sio mchezo ile.
Yaani ile kuna raundi tatu unapiga ndo uende.
Hii kwa mpinzani alipewa Simba Botswana, mpira una matokeo katili. Lakini inaonekana kama ndo tuseme Simba anapewa favor zaidi. Ya kwenda hatua ya makundi.
Yaani ukishakuwa mkubwa unakaa poti na wakubwa wenzio.
Wewe unakaa meza kuu kule.
Yaani inakupa advantage kwamba huwezi kukutana na Ahly kwenye hatua hizi, huwezi kukutana na Wydad hatua hizi.
Sio Ahly Wydad sasa hivi wanazikimbia timu za huku, wanaziogopa.
Kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa raundi ya pili unakutana nao.
Kama sio Zamalek, Ahly huyu hapa.
Ahly huyo hapo.
Yaani Misri
Etoile du Sahel
Alafu ukitolewa kule ukirudi shirikisho unamkuta Esperance huyo hapo.
naye kataguliwa kule.
Naye katoka huku.
katoka kule katolewa.
Kwa hiyo nadhani Simba kinachowasaidia sasa hivi wanakaa kwenye kundi moja na kina Ahly, kina Wydad. Yaani kukutana nao labda upangwe nao kundi moja.
Kwa sasa kwenye stage ya makundi unaweza ukanani.
Ya, ndio unaweza
Na bado kwenye makundi ile hivi, kwenye makundi kuna leveling ya pots zile.
ya kuna level, ya kuna poti.
Lazima.
Kama Simba anakaa poti nadhani ya pili.
Saingia robo finali.
Kuna
Kwa hiyo
Si
ile poti moja.
wa nusu, wale nusu wale watu wanne wanaongoza pot walioingia nusu.
makundi manne. Robo finali ndo second seed.
Second series mlifika robo.
Na kuna wale wa newcomers wale.
Alafu
Ndio wanajazwa huku kwenye zile nafasi mbili zile.
Wale wa kujazia group.
sasa kimpembe anacho Azam.
Pyramids.
Pyramid.
Hii Pyramids mpango pale kazi anayo. Lakini anaweza akafanya lolote.
Ya, kwenye mpira haishindikani, lakini
Kwa sababu Pyramid mwenyewe pamoja na kukuruka kote, lakini namuona shirikisho tu huku simuoni.
Sasa kuna anapenya kwa Zamalek na Ahly.
sasa kule si kwani shirikisho si unakuja kwa nafasi yako kwenye ligi, kwani unachagua?
Pale yani ule ile apenye kwa sababu Egypt ana nafasi mbili za kucheza Champions League.
Hauchagui bana. Ya.
Alafu mbili shiriki kama sisi tulivyoingia.
Umeelewa? Kwa hiyo zile mbili za Champions League kaka yule aweze anatakiwa yani Pyramid na Azam.
Anatakiwa watenganishe Ahly na Zamalek.
Hawapasue
Pyramid na Azam wanafanana kila kitu.
Yaani maisha yao kule Egypt na hapa yanafanana kila kitu.
Na hapa ili apasue
Ili kwenda huko lazima mpasue mmoja wapo kati ya Yanga Simba akae katikati yao. Na Pyramids ana jukumu hilo kati ya Zamalek na
na Ahly apasue pale.
Na ndio maana Pyramid hata wakicheza finali kocha anaondoka. Yaani wao wanataka kikombe.
sasa wale unawezekana uwekezaji wao. Sasa kinachowashinda ni wanaojua wana quality player, fedha financial muscle wanayo
Kwa ajili ya nini sasa?
Sasa
wale Pyramids.
Kwenye nini?
kwani mpira unachezwa tu ndani ya kiwanja?
Hata kama kule basi mbona huku hatuoni wakiwekeza wale?
Kwani wanacheza ndani ya kiwanja tu? Kule huku si wanaenda nusu finali, finali.
Yaani labda
Shirikisho imekuwa kama kikombe chao cha kujidai.
au kwa maanisha nini wewe? Kwenye ligi au?
Kwenye ligi. Kwenye ligi hata wale wengine nao wana msuli.
Sasa
Wewe unafikiri hali wanatunishiana msuli na timu inataka mchezaji inatoa bilioni 7 wanasema hii ndogo haitoshi.
tena Galatasaray.
Wanapambana Galatasaray kumgombea mchezaji. Sisi tushindane nao huko. Si hapa.
Yaani unataka eti Simba itunishe msuli na mng'ang'ania Miquissone.
Simba kapewa laki 9 eh?
Bana Alex.
Yeye anachukua anagombea mchezaji na Galatasaray.
Kaka
Alafu amwambie Simba wewe uondoke bwana, utabaki hapa.
Utabaki hapa.
Galatasaray wameweka milioni 8 hapo eh? Ubaoni.
Ubaoni.
Wakaambia tu milioni 8 kaa nazo, tunatoka mchezaji.
Sio mtaka mchezaji.
Hataki hela.
Hataki hela.